Mkuu wa Wilaya ya Ilala Sophia Mjema amewataka Watanzania hasa wanawake kuchangamkia fursa ya urembo kwani hivi sasa fani hiyo inalipa na inaweza kusaidia kukuza pato la mtu mmoja na taifa. Mjema ameyasema hayo leo kwenye mahafali ya kwanza ya chuo cha Manjano Beauty Academy ambapo wanafunzi 120 wametunukiwa vyeti vya astashahada na stashahada katika nyanja ya urembo na utengenezaji wa nywele.
Urembo ulikuwa unaonekana kidogo huu una matatizo matatizo huu. Watu wakitengeneza nywele ilikuwa inaonekana sio kazi nzuri, au watu wakiwa wanajiremba ilikuwa inaonekana sio kazi nzuri. Lakini leo nina uhakika nyinyi mkienda, mkishaondoka hapa, mmeshafungua saluni zenu, mtalisha familia, mtasomesha watoto, mtajenga nyumba, na nyinyi ndio mtakayokuwa ni kiungo kimojawapo cha kuleta maendeleo na kuikuza uchumi wa nchi hii.
Aidha, Mjema amesema urembo ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine, hivyo Tanzania wajitokeze kusoma masomo hayo.
Mimi ningependa kuwaambia wasomi mbalimbali kwamba wakati sasa umefika wa kusomea katika maeneo haya ambayo yana fursa lukuki ya kujitengeneza na hasa pia ya kutengeneza fedha kwako wewe mwenyewe. Fursa hii ni kubwa mno na soko la urembo linatoa ajira za moja kwa moja. Kwa hiyo zaidi ya kwenda pia kusoma udaktari, kwenda kusoma masomo mengine, wasomi wengine mkiona kule hapatoshi, hata huku kuna fedha.
Akizungumza kwenye mahafali hayo, mwanzilishi wa Manjano Beauty Academy Sheikh Anasa anasema
Ukosefu wa ajira wa vijana nchini Tanzania ni mkubwa zaidi katika Afrika Mashariki. Kuna vijana wapatao 800,000 wanaoingia soko la ajira kila mwaka, na serikali inaweza kuajiri watu 40,000 tu, hata 10% haifiki, na kati ya hawa wengi wao ni wanawake. Hawa wanawake wanaenda wapi? Swala hili lilinisukuma kuanzisha mpango wa Manjano Dream Makers na hatimaye kutoa fursa kwa angalau baadhi ya wanawake hawa waweze kupata nafasi ya kujituma wenyewe na kubadilisha maisha yao. Mipango kama hii ambayo itasaidia kupunguza ukosefu wa ajira, athari mbaya kwa watu zinazosababishwa na matumizi mabaya ya vipodozi, na vile vile kuwapa wanawake fursa nyingine ya kuwa na haki ya kushindana katika kufanikiwa.
Na hapa msoma risala na baadhi ya wanafunzi wakaelezea mafanikio waliyoyapata katika masomo yao.
Mafunzo haya ya kitaalam yaliyokidhi vigezo vya hali ya juu vyote yameweza kutofautisha huduma zetu na huduma zingine zinazotolewa kiholela mitaani ambazo nyingi ziko chini ya viwango na zisizokidhi mahitaji na uhalisia wa soko katika tasnia hii ya urembo.
Kuna ile dhana ambayo watu wamejiwekea kwamba mwanamke ni mtu wa kungoja tu nyumbani ama wa kuomba. So hiyo sasa hivi haipo. Tumefunguliwa chuo cha Manjano hapa hivi, wanawake waje wajifunze. Ni kitu ambacho kinaweza kutukwamua kwenye kutoka ile mambo ya kuombaomba hela ama kukaa tu bila kufanya kazi yoyote.
Ushauri wangu wa warembo wengine waje Manjano Beauty Academy wajifunze mambo ya urembo. Ni chuo kizuri, kinafundisha vizuri sana na kamwe hautojuta kujifunza hicho.
Tunaiomba serikali ili iweze kutupa nafasi za kupata mikopo wa wanafunzi kama sisi ambao tuliweza kumaliza, ili tuweze kunyanyuka juu, ili tulichokisomea kisiweze kuwa hatukuweza kukifanyia kazi.
Nimefurahi kwa masomo niliyopata katika chuo cha urembo cha Manjano. Nimepiga hatua kubwa na namshukuru Mungu, tangu nimemaliza chuo nimeshapata ajira tayari. Nilikuwa napenda kuwahamasisha madada, mabinti, wamama walioko mtaani wanaweza wakajoin hii fursa. Ni kweli inalipa na ni kitu kizuri.
Ni mahafali ya kwanza ya chuo hiki cha Manjano Beauty Academy. Chuo hiki cha urembo kwa mara ya kwanza kabisa kimeanza kutunuku ngazi ya diploma na cheti kwa wanafunzi ambao wanasoma urembo. Kumbe inawezekana kupata ajira kwa mlengo mwingine. Tumaini Msowoya, MCL Digital, Dar es Salaam.